Siku naambia watu, yani mtu yoyote Mtanzania ana haki ya kucheza kwenye timu. So yoyote anaicheza tunatakiwa tumsupport ili aweze kutoa alichonacho. Kwa hiyo haijalishi nitacheza mimi, kesho sitocheza atacheza mwingine, nitakuwa kwenye benchi nitamsupport. Nisipoitwa kwenye timu nitanunua tiketi, nitakuja uwanjani, nitaangalia mpira, nitamsupport. So tunatakiwa tusapotiane wote kwa ajili ya timu yetu ya taifa.
Ujio wa wachezaji wapya katika kikosi chetu ambao wanacheza nje ya nchi kwa mara ya kwanza kabisa wamechezea timu yetu, especially kwa mchezo wa kwanza na wa huu, kiwango chao umekionaje na una lipi la kuambia?
No, wamechangia pakubwa sana kwenye mechi zetu. Tunawashukuru wao na tunamkaribisha yoyote anaweza kuchangia kwenye national team yetu.
Himidi, umecheza moja ya michezo migumu sana kuelekea kufuzu michuano ya kombe la dunia. Imekuwa ngumu kiasi gani kucheza dhidi ya top players kama wale ambao umecheza dhidi yao leo?
No, of course ni ngumu, lakini sisi ni football players. Nafikiri kitu kinachomfanya mchezaji akue ni moja ya game ngumu kama hizi. Kwa hiyo kucheza game ngumu kama hii na kufanya ukue kwa sisi ambao wazoefu, hata kwa wale wachezaji wadogo pia nao wanakuwa kupitia game kama hizi.
Hongera sana. Performance yako imekuwa nzuri kwenye mchezo wa leo, lakini matokeo sio mazuri kwa taifa zima la Tanzania kiujumla. Kuna namna imekupa motisha zaidi kuamini kwamba bado kuna kitu unaweza kufanya kwenye kikosi cha Taifa Stars?
No, mpira wa miguu ni mchezo wa timu. So nikicheza, nisipocheza, nicheze vizuri, nisipocheza vizuri, timu yetu isipopata matokeo inakuwa haijalishi sana. Cha msingi timu yetu ipate matokeo hata kama nikicheza vibaya. Yeah.
Performance ya mtu mmoja sio kitu cha muhimu.
No, ni mchezo wa kitimu, tunahesabu kwa ujumla wetu tunafanya nini kwa pamoja. Yeah.
Watanzania wasife matumaini basi.
Of course bado tuna game nyingi, yeah. Na tunawashukuru sana kwa support yao na leo waliokuja wengi uwanjani pia.
Hivi karibuni timu imeonekana ikifanya vizuri. Unaliona soka la Tanzania kwamba limekuwa?
No, nafikiri tupo katika njia sahihi. Kwa jinsi inavyokuwa tunaweza kufika mbali zaidi na uhakika 100%.
Changamoto kwenye kundi letu unaionaje?
Kila timu ni nzuri, so we have to give 100% katika kila game ili tuweze kupata matokeo katika kila game.
Imekuwa ndoto kwa Tanzania kushiriki michuano ya kombe la dunia. Tunaweza kupenya hapa?
Tunaweza tusifuzu hii tukafuzu itaokuja. Mimi naamini whether nitakuwa bado nacheza au nitakuwa nimeshaacha kucheza national team, lakini naamini iko siku Tanzania itacheza World Cup.